Kazi kubwa tulionayo hapa ni kuhakikisha Dar es Salaam mji unakuwa wa amani, una utulivu, lakini zaidi ya yote ni mji usiokuwa na mashoga, ni mji usiokuwa na madangulo, ni mji ambao unaendelea kutunza maadili, misingi na utamaduni wa taifa la kwetu. Sasa hapa karibuni tumekuwa na changamoto kubwa ambazo kwa namna moja au nyingine hazianza leo, zimeanza kwa muda, lakini mwisho wa siku zimekuwa na badala yake, badala ya kuwa ni jambo la aibu, jambo la kufanya kwa kujificha, sasa watu wanalifanya hadharani wakiwa wanatangaza na kwa watu wengine wajue nini wanachokifanya. Jambo hili linaenda kinyume na maadili, lakini pia linaenda kinyume na sheria yetu ya makosa ya jinai, na hasa ukiangalia kile kifungu cha 154 pale ambapo mtu anapofanya tendo la kumwingilia mwenzake kinyume na maumbile. Ndani ya haya makosa yako pia makosa ya watu ambao wanatengeneza picha za pornography ndani ya mkoa wetu. Zamani tulikuwa tunafikiri labda picha za ngono zinaletwa tu, tunawaza zinaingia ingiaje kwenye mipaka yetu, lakini kumbe sasa hivi tuna Watanzania wenzetu wanaofanya hiyo kazi ndani ya mkoa wetu. Kama vile haitoshi, tuna watu wanaojiuza kwenye mitandao na kufanya jambo la aibu kabisa kuwa ni jambo la kawaida. Sasa hii ni hatari kwa mustakabali wa maadili ya taifa letu, lakini hususani kwa mkoa wetu. Na mkoa wetu kama unavyofahamu ndio kitovu cha mabadiliko katika mikoa mingine. Dar es Salaam ikifanya vizuri, maana yake tutaweza kuinfluence na mikoa mingine kufanya vizuri. Lakini sisi tukiwa tunafanya vibaya, maana yake pia hata mikoa mingine itafanya vibaya. Kwa hata kama uchangudoa wanauanzia hapa na mwisho wa siku unapelekwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi badala ya kuwa wasambazaji wa habari njema, wasambazaji wa maadili, kwa muda sasa tumeanza kuwa wasambazaji wa mambo ya aibu. Na kama mnakumbuka hata pale waliposema makao makuu ya nchi na Dodoma, kuna watu sasa walishaanza kutangulia kwenda wapi? Kwenda Dodoma kama sehemu ya kujua soko lao linapatikana kule. Na wao wanaofanya hivyo wanatoka Dar es Salaam. Na nimepokea hata katika message nyingi nilizozipokea ni pamoja na kutaarifiwa ya kwamba kuna watu wengine wanatoka Buguruni wameanzisha madangulo yao Bagamoyo, kuna wengine wako Mpanda, kuna wengine wako Arusha, kuna wengine wako Dodoma na sehemu zingine. Ni jambo ambalo kwa kweli sio jambo jema wala sio jambo linalokubalika, si tu kwa sababu ya sheria, lakini pia hata Mungu hawezi kulikubali. Pamoja na hilo, sisi kama mkoa tumefikiria tutengeneze kamati. Kamati itakayofanya kazi kubwa nne. Moja itakayodili na kundi lote la mashoga wanaojitangaza na wale ambao hawajitangazi lakini wanajulikana ni mashoga. Kazi yao ya pili ni kushughulika na watu wote wanaoact picha za ngono ndani ya mkoa wetu, ambao tayari kuna nyumba takriban 24 ambazo nimeshapata taarifa zake wanazofanya hizo kazi. Na hawa watu wanaoact picha za ngono wanatumia njia mbili. Moja, wanawachukua wakina dada na kuwanyweshwa aina fulani ya madawa, wanapoteza fahamu, wanaoingiza kwenye zile nyumba, wanawafanyisha wanachowafanyisha kwa kuwarekodi, alafu baadaye wanawachukua wanawatupa sehemu nyingine. Njia ya pili, wako wanaoingia makubaliano ya kufanya hilo tendo na kwa kulipwa pesa, analipwa pesa yake anaondoka. Kwa kundi la pili ambalo nataka kamati yetu ishughulike nalo ni kundi ambalo la watu wanao act picha za ngono, wanaotengeneza movie za ngono. Zile movie mnazoziona zinazagaa Kariakoo, kumbe zingine zinatengenezwa hapa hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kundi la tatu ambao nataka washughulike nalo ni la watu wote wanaojitangaza kwa kupitia njia ya mtandao na kufanya biashara kwa njia ya mtandao. Hili ni kundi kubwa sana ambalo sasa watu wamehamia kwenye simu, wamehamia kwenye Facebook, wamehamia kwenye Instagram, wamehamia kwenye WhatsApp huko. Kwa mfano hapo utaona kuna kundi moja linajiita Pachu Pachu. Ni kundi la kwenye WhatsApp ambalo hilo linafanya biashara ya ngono na series zote, matukio yote ya ngono ukitaka kuyapata unaingia kule. Sasa wanaunganisha watu tu, na nimepata mpaka na namba ya simu ya hilo grupu na huyo dada ambaye ni admin wa hilo grupu anayefanya hiyo biashara. Lakini kundi la mwisho ambalo nataka washughulike nalo ni kundi la watu wanaofanya utapeli kwa njia ya mitandao. Kwa sababu kuna watu wanajipatia mali kwa njia pia ya udanganyifu. Wengine wanatumia majina, wengine wametumia majina ya kwangu, wengine wanatumia majina ya Waziri Mkuu Majaliwa, wengine wanatumia majina ya rais, makamu wa rais.
Kwa hiyo wanatumia kila aina ya jina la mtu ambaye anaonekana ana influence, anaweza kuwa na kukubalika kwa jamii. Wengine wanatumia majina kwa kudai tumetumwa na Mheshimiwa Makonda, tunataka mchango, tunataka sasa hivi kusaidia kitu fulani. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari kuna watu tumeshakwisha kuwakamata ambao wameendelea kutumia jina langu vibaya. Na mimi nazidi kuambia wananchi, wewe kama una tatizo, kwa nini unataka kutoa pesa ili usaidiwe jambo lako? Kwa nini hutaki kufika kwenye ofisi husika? Usimwone mtu amepiga picha na mkuu wa mkoa, amepiga picha na waziri mkuu, alafu ukachukua ile picha ukaamini ya kwamba jambo lako ukimpa yeye ukamlipa na pesa utafanikiwa. La hasha. Tunaye rasi hapa, mkuu wa mkoa ana msaidizi wake, ana makatibu, ana wakuu wa idara. Hauna sababu ya wewe kumtafuta mtu wa pembeni kisa tu umemwona anafanya naye mazoezi au umemwona amepiga naye picha. Haiwezi kuwa kwenda namna hiyo. Kwa hiyo tumesema pia hawa wote wanaotapeli na wale wanaotumia nafasi zao vibaya kwa kuwapa fedha watu kwa lengo la kwamba nisaidie kunifikisha kwa Mheshimiwa Makonda ili jambo hili liweze kufanikiwa na mimi nitalipa shilingi kadhaa. Tukikubaini tunakukamata wewe uliyetoa pesa na yule aliyepokea pesa, kwa sababu huko ni kuchafua kazi nzuri ya Rais Magufuli, lakini pia pamoja na serikali yake. Kwa hawa.